Kuna nini?
Mama, RK mama.
Amefanyaje?
Mimi nimeenda nyumbani kwake sijamkuta, lakini mimi nilichokiona ni mlango umebomolewa, na kilichoniogopesha zaidi ni damu mama.
Damu?
Oh yes, kama kawa kama kawaida tunaendelea kusonga mbele kutazama series yetu kali kabisa, series ambayo ina kama Siri ya Huba, ikiwa ni episode ya 80, episode kali kabisa ambayo imebeba matukio mengi kabisa, lakini pia bila kusahau majibu yote ya kile ambacho kilitokea katika episode ya 79. Cha muhimu tu ni wewe kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa punde tunapo upload episode mpya. Hii ni episode ya 80 Siri ya Huba, ikiwa ni season 2. Nini kimejiri katika episode hii? Tuende pamoja. Sasa katika episode hii bwana, tunaanzia pale ambapo tunamuona Faila akiwa nyumbani kwake. Amefikiwa na ugeni wa RK. RK leo hii ameona bora aje kumaliza tofauti yake na Faila na kumweleza kila kitu juu ya mpango wake wa kutoendelea kuwa katika mahusiano, kwa sababu ameona ni moja kati ya changamoto ambazo anazipata kwa ukubwa sana. Sasa Faila yuko hapa
akiwa anamuuliza RK, ehe, umefuata nini hapa? RK bila hiana akawa anamueleza kile ambacho kimemfanya kwa wakati huu afike hapo, huku akimwambia Faila, nimekuja hapa kuzungumza na wewe mambo machache sana. Faila anamwambia kama ni masuala ya kimapenzi sihitaji kuongea na wewe. RK anamwambia si masuala ya kimapenzi. Unajua, nimegundua kwa sasa mimi si mwanaume mwenye bahati ya kuwa na mahusiano na mtu ambaye ananiamini, na wale ambao nimewaamini wamekuwa wakiniumiza na kunitenda, kitu ambacho kinanifanya kwa sasa nifikirie kuachana nayo kabisa masuala ya kimahusiano. Nimeamua kuja mbele zako leo hii kwa ajili ya kukupa tu taarifa hii.
Nafikiri kwanza ningependa nikupe shukrani kwa kile ambacho umenifanyia, kwa yote mema ambayo umenifanyia. Kufika mwisho kwa mahusiano haimaanishi kwamba nitakuwa si mwingi wa shukrani kwa mema ambayo umenifanyia. Kiukweli, kwa kipindi kifupi ambacho tumekuwa wote, umekuwa ni nguzo muhimu sana katika mambo yangu mbalimbali. Umeniinua nilipoanguka, umenisaidia vya kutosha kupambana na kile ambacho kinanisibu. Kiukweli katika hilo siwezi kukataa kukupa shukrani zako na pongezi zako. Lakini pia nataka utambue kitu kimoja. Kufika mwisho kwa mahusiano haimaanishi ndio kumefika mwisho kwa utu, ubinadamu na urafiki wetu. Mimi naomba kwa sasa tuendelee tu kuwa kama marafiki wenye kusaidiana katika hali na mali, lakini pia wenye kusapotiana kwa kila aina ya mambo ambayo yamekuwa yakitukabili. Kiukweli wewe ni msichana ambaye nilikupenda kweli, nilikupenda sana na nilikuamini, lakini nafikiri pengine Mungu hakupanga sisi kuendelea kuwa pamoja. Nitaendelea kuthamini kile ambacho umenifanyia, nitaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu ufanikiwe na uzidi kupata baraka. Naweza kusema asante sana kwa yote. Kwa sasa mwili wangu umeshikwa ganzi, sina tena hisia za kimahusiano. Kwa hiyo usifikiri kwamba mimi nina kinyongo na wewe. Ninathamini kile ambacho umekifanya.
Lakini ukiachana na hayo bwana, mziki umerudi huku kwa mwanasheria wa Duma ambaye kwa sasa kuna bonge moja la kisanga ile noma. Unajua Duma haelewi kwa sababu alikuwa anaamini kwamba huyu mwanasheria mkuu ambaye ni Irene akipewa pesa atakubali na jambo lake litanyoka, lakini mambo yamekwenda sivyo ndivyo, na mwanasheria anampa taarifa kwamba hata documents zile hakuweza kupatiwa, kwa maana mwanasheria mkuu amezizuia, kitendo ambacho sasa kinamfanya Duma yamtoke macho kwelikweli na kuona kwamba ni kama mchezo hivi anamchezea huyu mwanasheria mpya. Duma amekasirika sana na kisha anamwambia, sikia bro, unajua mimi nimekukabidhi hati zikiwa kamili, zikiwa na documents ya kila kitu. Kama ungekuwa unafahamu kwamba uwezi, usingechukua documents zangu. Sasa nakupa siku moja tu uweze kunirudishia documents zangu ili niendelee na mchakato mwingine mimi mwenyewe, kwa sababu naona wewe kwa sasa hii kesi imekushinda. Kwa hiyo ni vyema urudishe documents zangu ili niweze kusonga mbele mimi mwenyewe kuangalia mwanasheria mwingine ambaye anaweza kunifanyia msaada katika hilo. Lakini pamoja na Duma kuongea maneno yote hayo, bado mwanasheria anamwambia, sikia brother, kwanza nikufahamishe tu kwamba mimi siko tayari kupoteza kibarua changu kwa shilingi milioni 5 zako, kwa sababu mwanasheria mkuu ameshaniambia kwamba hii kesi tayari amegundua kwamba ni kesi ya uongo, ni kesi ambayo tunapanga kudhulumu mali za mtu. Kwa hiyo ameniambia kabisa endapo ataipeleka mahakamani na ikabainika ama kuthibitika ya kwamba hii ilikuwa ni njama ya kudhulumu hizi mali ambazo sio zako, basi na mimi kibarua kitaota nyasi na nitachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo binafsi yangu siko tayari kabisa kuweza kupoteza kibarua changu. Kwa hiyo kwa hilo samahani sana. Baada ya kusema hayo mwanasheria Duma anamwambia okay, anyway, sasa ninachokitaka kwa sasa naomba unipatie documents zangu. Sitaki kukuelewa kabisa kuniambia kwamba document anazo mwanasheria or what and whatever. Ninachokihitaji mimi kwa sasa ni documents zangu ambazo nimekukabidhi uniletee hapa. Na hiko cha kwanza, lakini cha pili, mimi nakwenda kufanya mpango wa kwenda kumvamia RK. Najua yeye yuko pale katika ile nyumba ambayo mimi ninahitaji. Kwa hiyo nitawatuma watu pale, kwa sababu nafahamu kwamba shahidi pekee wa hii kesi ni RK. Nikiwatuma watu wakiweza kumchukua na kumuua, nafikiri shahidi tena hayupo. Kwa hiyo hii kesi itakuwa ni rahisi tu na kila kitu kitarejea kwangu. Siko tayari kupoteza kila kitu mimi. Siwezi kupoteza kampuni, nyumba na mali zote ambazo nazozimiliki eti achukue RK. Kitu hiko hakiwezekani na hakitowezekana. Niko tayari kwa lolote, lakini nihakikishe kwamba kila kitu changu kinabaki katika mikono yangu. Kauli hiyo inaonyesha kumstua sana mwanasheria ambaye alifahamu tu kwamba pengine unaweza kufanya mchongo katika kudhulumu tu, lakini Duma amefika mbali sana hadi kutaka kuua, kitendo ambacho kinaonyesha ni dhahiri shahiri huyo mwamba hatanii kiukweli, anazitaka mali ile mbaya. Mwanasheria anaamua kumwambia Duma, okay, hiyo tena ni jukumu lako, lakini kwa sasa naomba usinishirikishe kwa lolote lile, kwa sababu hii kesi imeshakuwa ni mbaya na mimi siko tayari kupoteza kibarua changu. Duma anamwambia, hivi wewe unachukuliaje? Wewe utakuwa shahidi namba 2 wa hii kesi. Tukishampoteza RK, wewe utatakiwa uweze kuwa shahidi mahakamani ili tuweze kubadilisha hati, na usipofanya hivyo mimi nitadili na wewe. Unahisi nini kinakwenda kutokea katika episodi ya 81? Tuandike mwanako kwenye comment section, usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare, lakini pia kudrop comment kwenye comment section. Hadi wakati mwingine, kwa sasa bye bye.